Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Hii ni wiki ya changu ni changu. Tarehe 27 tukutane kwenye ushuhuda. Nikiwa kwenye maombi na nilikuwa naeneza ibada ya Jumapili hapa kupitia Zoom service. Nikaguswa, Roho Mtakatifu akaniletea message. Kuna watu wengi sana wanaota wanahesabu hela, wengine wanawashwa. Alafu tulivyo sisi tulivyo wajinga. Unaambia andika hela hapa nawashwa. Unaandikiwa andika, ameandika, umeandika kidogo milioni, andika 100. Kumbe ile inayoandikwa ile figure ndo wachawi umewapa waichukue. Kwa hiyo kile kinachoandikwa ndo shetani atakuwa anashughulika na wewe mpaka kitimie ile hesabu. Na kikitimia unawashwa tena. Unaambia andika tena, andika bilioni 1, inaendelea. Kwa watu wengi wanapata hela hazikai kwa sababu walishaandikwa hela na shetani ulimpa uhalali, ulimwandikia cheki kwenye kiganja chako. Kwa hiyo anakuwa anadonoa donoa mpaka zitimie. Sasa muulize jirani yako, uliandikiwa ngapi kwenye mkono ilipowashwa? Anachokifanya achukui zote. Unakuwa unapata hela hazikai. Zikiingia kwenye mikono kwa sababu ulishatoa cheki. Na inabidi yes, ni kama benki, umeandika hela haipo kwenye account, au ulichukua hela, iliingiziwa hela kwenye account yako, alafu hela ilikuwa imekosewa, alafu ukaidraw. Wanachokifanya ile benki, ile account yako wanaiweka kwenye target. Kila ukiingiza kiela kinachukuliwa. Au kwenye simu yako mtu katuma muamala kakosea, unaenda unaidraw milioni 5 haraka. Po. Sasa umeshasahau, ukiingizwa laki 20 imeenda. Ukiingizwa laki 2, laki 2 imekatwa, unawapigia unawaambia, wanakuambia hiyo namba ulichukuaga hela sio yako. Na wewe unapoandika, baada ya hapo kila kinachoingizwa kinaenda. Kinaenda. Tukutane tarehe 27.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.